Mrembo Paula licha ya kutokuwa penzini, yeye pamoja na Vanny Boy sasa hivi Mr. Chui kutokea Next Level, hii haijamstress yeye kushindwa kuwatetemesha wale ndugu zetu wenye roho za kwa nini. Unafahamu sasa hivi pia kwenye mitandao za kijamii tuko na timu fulani hivi mbili, kuna timu Fayma lakini pia kuna timu Paula. Rayvanny amedatishwa sana na shepu hii mpya ambayo ameiposti Paula. Si maneno yangu, wanaitwa Wananzengwe. Mimi leo mapema kabisa nimegumiana na hii clip ya Paula ambayo ametupostia kupitia mtandao wake wa Instagram kutokea Zanzibari. Moja kati ya kitu ambacho nimekigundua ni kwamba watu wengi tulitegemea basi kwamba binti huyu kwa situation ambayo yuko nayo sasa hivi huenda tutakuwa tunakutana na vitu vya majonzi tu, kama vile kukutana na klipu ambazo anasikiza nyimbo za huzuni na si kufurahi kama ambavyo anafanya. Kwenye hiki ambacho anakifanya, kila mtu anazungumza la kwake. Wako watu wanasema Rayvanny anapitia wakati mgumu kwa sababu binti siku zinavyozidi kwenda anazidi kuwa mtu, lakini pia Rayvanny anapitia wakati mgumu kwa sababu mwanamke ambaye amezaa naye na kuachana naye ni mwanamke ambaye siku zinavyozidi kwenda pia anazidi kuwa mzuri. Namzungumzia Fayma, siku zinavyozidi kwenda pia amekuwa akijitunza na kuzidi pia kuwa beautiful baby, mwanamke ambaye alikiri pia kwamba Vanny Boy kwa upande wake hazani kama kuna siku eti brother atachomoa, kwa sababu watoto wa Kitanga hawachwagi kizembezembe. That's why pia brother kaka Vanny Boy sasa hivi ana prove hili, kwa sababu taarifa ambazo tunazo, brother amerudisha majeshi kwa kipa sasa hivi. Yani kama ni mpira sasa hivi umerudi kwa kipa, na ameamua pia kuanza na maisha yake ama kuendelea na maisha yake kwa ajili ya kumlea mwanae akiwa yeye pamoja na mke wake ambaye tunamfahamu anaitwa Fahyvanny, huyu mwanamke ambaye alizaa naye, mwanamke ambaye pia ilifikia time ilibidi ya change mpaka dini kwa ajili ya bwana Chui pale. Unajua mapenzi ni kikohozi na yako na nguvu kiasi gani. Hili alilifanya Fayma akachange dini. Lakini Paula ni mwanamke ambaye tunafahamu taarifa zake za awali kutoka kwa mama yake mzazi wa kuitwa Kajala. Yeye alisema binti amewahi kumtishia mama yake kwamba itakapotokea siku umenitenganisha mimi na Mr. Chui, maybe mkubwa kama vipi, ni bora tu niache dunia nikatulie zangu bwana. Yaani ile kufa kabisa, kupotea duniani. Hizi taarifa zimekuwepo nyingi sana mtaani, masista wengi wakizama kwenye penzi la mwanaume alafu familia kama inabana hivi, kuna time anaonaga mtu bora afe tu aiache dunia, lakini si kumwacha mwanaume ambaye yeye anampenda. Na hii ndio imepelekea pia watu wengi kutegemea kama tutamuona Paula akiwa kwenye majonzi wakati mwingi kuliko furaha, cause alipromise mwenyewe kwamba yeye bwana, bila Mr. Chui dunia hamna kitu kabisa, unajua zile. Kwa hiyo sisi wengi tumekuwa tunaishi humo kwamba itakuwaje kuwaje, na wanadhengu wengi walikuwa wanasema pia kwamba Paula, jiangalie mama, unatamba sana na hilo penzi, lakini mme wa mtu bwana anakuwaga mme wa mtu tu, cause Vanny Boy na Fayma ni kama mtu tu na mme wake Zo pia hawajafunga ndoa. Watu waliozaa watoto bwana, sometimes kuwaingilia inakuwaga ni ngumu sana. That's why pia Paula nafikiri alikuwa anapewa onyo kwamba take care binti, mambo huaga zinabadilika hizi. Sasa leo kiko wapi? Cause Vanny Boy tayari karudisha majeshi kwa mke wake na maisha yanaendelea. Time ambapo Paula alikuwa amerudi skuli pale katikati, watu wengi walikuwa wanategemea kwamba tutaona zile vibe kati ya Paula pamoja na Rayvanny kama ambavyo amekuwa akitunyanyasa, lakini kwa bahati mbaya basi mambo hazikuwa hivyo, hatujaona zile bata wala nini, na hapo ndipo tulipoanza kupata taarifa kwamba penzi la Paula pamoja na Rayvanny jini mkatakamba amelipitia. Binti anaendelea kusumbua, ameposti video clip ambayo inaonyesha shape yake jinsi ambavyo inabadilika siku baada ya siku, anavyozidi kukua anazidi kuwa mchalo. Au vipi wanangu mtaani huko nyewe mnazungumza vipi? Andika maoni yako kupitia press ya maoni hapo chini, twende saa. Lakini pia unaweza kumshauri Paula kuhusiana na hizi mambo ambazo zinaendelea huku duniani kwa wananzengwe bwana, punguze matashtiti au vipi? Watu wanajiuliza ni nani ambaye anamdate sasa hivi na anasimamia hizi show na mambo yote ambayo amekuwa akiyafanya binti Paula sasa hivi. Kwa hiyo kila mtu amekuwa na la kwake ambalo anaamini huenda hiki ndio kitu chenyewe, lakini yeye kama yeye mpaka sasa hivi hajaweka wazi penzi lake, na inapelekea watu wengi kujiuliza kwamba hivi Vanny Boy anawapaga nini hawa wanawake, kwa sababu hata wakiachana naye hawanaga jeuri kabisa ya kutamba kuonyesha wanaume zao wengine ambao wanawadeti, inakuwaga ni siri tu, wanaamua kukaza au vipi vipi. Bwana, sasa hatujaona mwanaume wa Fahyvanny since wameachana mpaka leo. Sasa na Paula mpaka leo hatujui ni jamaa gani ambaye hizi show.
Japo kwa taarifa za chini chini tumeambiwa bi mkubwa wake mama ndo anamgharamia hizi bata zote ambazo anazifanya huko Zanzibar pamoja na hapa Bongo Dar es Salaam. Naitwa Samba, see you next time.